Wa YouTube, na tumekuwa pamoja kwelikweli kuanzia 11 alfajiri, na tupo na mazungumzo hapa na maafisa kutoka TCRA. Tunaendelea kuzungumza nao. Kama una maswali pia nilikuambia uendelee kutuma na kwenye mitandao huko pia, lakini tupo na Sam Mwakianjala, afisa mawasiliano mkuu kutoka TCRA, lakini pia tunaye Rafael Mwango, afisa mhifadhi mwandamizi kutokea TCRA. Tumezungumza mengi kwelikweli kuhusu matumizi ya mitandao salama, tumezungumza kuhusu ulinzi wa taarifa huko mitandaoni, tumezungumza kuhusiana na sintofahamu kwenye baadhi ya mitandao na mambo mengi ambayo tumegusia hapa. Sasa kuna mtu ambaye anajiuliza labda ameshakutana na changamoto kwenye mitandao, labda taarifa yake ishatumika vibaya, anatamani kujua nyie mnaanzia wapi kumsaidia.
Yeah.
Kuna watu tumezungumza kuhusu akili unde, kuna watu video zao sasa sio za kwao, lakini muonekano wao unatumika, sauti zao zinatumika.
Yeah.
Sasa natamani kuja kushtaki kwenu, anafikaje?
Ndio.
Yani namna gani anatakiwa kufanya ili shida yake ieleweke?
Okay.
Asante. Kwanza hapa naomba niweke mambo mawili sawa. Kwanza kuna swala la elimu ya usalama mtandaoni, alafu kuna makosa ya kimtandao.
Makosa kimtandao.
Kwa kuna sheria mbili, sheria ya makosa mtandaoni, lakini pia kuna sheria ya usalama mtandaoni. Ni jukumu la TCRA au mamlaka ya mawasiliano kutoa elimu kwa umma kuhusu swala zima la usalama mtandaoni. Kwa mfano tunavyozungumzia kuna namba tatu zile muhimu za kuripoti na kuwasiliana na watu wa huduma. Kwa matumizi ya namba 100, lakini pia matumizi ya namba 150 40 pale tunaporipoti matukio ya utapeli au zile message tunazopokea kwenye mitandao ya simu, lakini namba nyota 106 reli kwenye kuripoti kuhakiki usajili wa laini yako ya simu pindi unapokuwa umesajili. Sasa inapotokea kwamba mtu amedhuriwa au amejeruhiwa mtandaoni, kwa maana ametapeliwa, picha yake imetumika kwenye maudhui yasiyofaa, pale tayari tunasema hatua imevuka kutoka kwenye usalama imeenda kwenye uhalifu. Maanake uhalifu umetendeka, yule mtu amedhuriwa mtandaoni. Kwa hiyo pale sheria ya makosa ya kimtandao inakuja, ambapo hiyo sheria inasimamiwa na wenzetu wa jeshi la polisi. Kwa hiyo ni jukumu sasa la yule ambaye anaona maudhui ambayo sio yasiyofaa juu ya mtu fulani, au kama ni anamhusu yeye mwenyewe, kwenda kuripoti kwenye vyombo vya sheria, hasa jeshi la polisi. Manake wao sheria ndio inawataka, ndio wana mamlaka, sheria imewapa mamlaka wao ya kukamata, kuchunguza na kupeleka mahakamani ili hatua zingine za kisheria ziendelee kuanzia pale.
Mamlaka wenyewe. Sawa sawa.
Kwa hiyo kama haijafika mahali umetapeliwa kwenye mtandao, kwamba umetumiwa zile message, sasa pale ndio sisi TCRA tunapokuja na namba 150 40.
Kwa mfano kama mimi wakati naingia hapa saa 11 tu na dakika 13 akatuma mtu message, kaanza kama tumeanza mazungumzo zamani sana, kaanza au fanya hivi, nitumie kwenye kataja mtandao, nitumie kwenye namba hii hapa, afu jina litakuja, kataja jina lake hapa.
Sasa hiyo hapo moja kwa moja utakiwa umeshairipoti.
Saa 11 leo.
Yaani hiyo utakiwa leo leo umeshairipoti, huyo tayari anaonyesha kabisa huyo ni anataka kukutapeli huyo. Kwa hiyo utakiwa uende kwenye eneo lako la kuandika message pale, message mpya unaandika neno utapeli, unatuma kwa namba 150 40, inaenda kwenye mtandao wako, anaipokea hiyo message ndani ya sekunde 2 tu anakurudishia ujumbe kwamba tutumie namba na ujumbe uliotaka kukutapeli. Kisha utuma kwake, anachofanya anaifunga kwanza hiyo namba, hiyo namba iliyokutumia hiyo message na ile namba ambayo imeandikwa pale ndani anazifunga.
Ndio.
Akishazifunga, hatua nyingine hufuata, anakifunga kitambulisho cha taifa au tunasema cha NIDA kilichosajili hizo namba.
NIDA hizo na kwa zimesajiliwa hizi.
Hizo zote zimesajiliwa hizo. Kwa hiyo zinafungiwa sasa hizo namba. Matokeo yake ni kwamba sasa yule ambaye ni mwenye kitambulisho kilichosajili hizo namba, kutokana kwamba kimefungiwa, atashindwa kupata huduma za msingi. Kwa mfano sasa tunaona wanafunzi wengi wanajiunga, wanajaribu kwenda kuomba chuo kikuu. Changamoto wengi wanakutana nayo kuta vitambulisho vyao vilitumika kusajili namba za namna hii.
Imefungwa.
Sasa pale ndo matumizi ya namba 100 nyota 106 reli yanapokuja.
Ndio.
Ukinunua line hizo umenunua kwa hawa wa mtaani au umenunua kwenye ofisi za watoa huduma,
Ofisi za watu wa huduma.
unatakiwa baada ya kumaliza kujisajili, baada ya masaa kadhaa ikishakuwa tu iko active line, unatakiwa uhakiki ni namba ngapi zimetumika kusajiliwa na kitambulisho chako cha taifa.
Chako.
Kwa utaingiza, utapiga nyota 106 reli, utaenda namba 2 pale, hakiki usajili wako kutumia kitambulisho chako cha NIDA, utaingiza namba yako ya NIDA, utaona itakushia namba zote zilizosajiliwa pale. Kama ni namba moja au ziko zaidi ya moja, utaangalia je, unazifahamu? Kama unazifahamu sawa, ni za kwako.
Kama uzifahamu zile zote ambazo uzifahamu, kuna unaenda utabonyeza pale nyota 106 reli namba 3, ondoa usajili au futa usajili. Au unaweza kwenda kwenye ofisi za mtoa huduma wako akafuta usajili wa namba zile ambazo uzifahamu.
Ukafuta usajili. Sawa, na wakati tunahitimisha mazungumzo yetu, sema kama kuna jambo la kuwasisitizia watu wakati tunamalizia malizia.
La kusisitiza ni kwamba kwenye hii mifumo ya mtandao wanapopata changamoto, ndio hilo narudia kwamba wanatakiwa kutuma ile namba ya tapeli kwa ujumbe mfupi kwenda 150 40 na kuhakikizo idadi ya line zilizosajiliwa kwenye namba.
Huyo alinitumia leo amekwisha, yani hapa hapa naenda kuanza naye huyu.
Ndio. Sasa huduma za mawasiliano zipo pale kwa ajili ya kusaidia jamii. Kwa hiyo tunapopata taarifa ambazo ni za kizushi, taarifa ambazo fake za uongo, tunatakiwa tuzifute, kwa sababu unapomsambazia mtu mwingine na wewe umeshiriki uhalifu, unaweza kachukuliwa hatua za kisheria polisi watakapofuatilia jambo husika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tutumie hii mifumo ya mawasiliano kujenga mshikamano wa nchi, kuleta maendeleo katika taifa letu, pia kuboresha maisha yetu. Ndio.
Bwana, tunashukuru sana kwa ujio wenu.
Asante sana Mr. Mtei.
Hii ni elimu ambayo inatakiwa kila siku watu waipate, hususan mitandaoni, kwa sababu kila kitu kinabadilika kitu.
Sana.
Kwa hiyo hakuna jinsi ya kukwepa kuelimisha watu kila siku ili
Kabisa kabisa.
Sawa sawa
tuendelee kwa na bahati nzuri kila siku watu wanaongezeka mitandaoni.
kabisa.
Kwa lazima kila siku pia na
Na watu wanaripoti. Kwa mfano mwezi Machi matukio yalikuwa 17,000 ya matapeli.
17 mwezi Machi.
17,000, lakini mwezi Juni yameshuka mpaka 13,000. Kwa hiyo wananchi wanaendelea kutuma namba za matapeli kwenda 150 40 kwa ujumbe mfupi.
13. Sawa, huyo ni Semu Mwakianjala, afisa mawasiliano mkuu kutoka TCRA, lakini pia tulikuwa na Raphael Mwango, afisa mhifadhi mwandamizi kutoka TCRA. Tukirudi itakuwa ni muda wa